Hii ni makala ya aliyekuwa mwanasiasa mkongwe Bernard Camillus Membe aliyezaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953. Alizaliwa Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto saba waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anthony Ntachile na mama Cecilia John Membe. Kwa kabila, Bernard Membe ni Mwela, na kama ilivyo desturi ya Wamwela, watoto hutumia jina la ukoo wa mama. Hivyo watoto wote saba wa familia hii ya mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao, yaani Cecilia Membe. Kwa upande wa elimu, Bernard Membe alijiunga na elimu ya msingi katika shule ya msingi Chiponda mkoani Lindi ambako alisoma tokea mwaka 1962 mpaka mwaka 1968. Mwaka 1969 mpaka 1972 alijiunga na elimu ya sekondari yaani Olevo katika shule ya Namupa Seminari Lindi. Kidato cha tano na cha sita yaani A-level alisoma katika shule ya Itaga Seminari iliyopo mkoani Tabora mwaka 1973 mpaka mwaka 1974. Aliajiriwa serikalini katika ofisi ya Rais mwaka 1975 mpaka mwaka 1980, wakati mwaka 1981 kwenda mpaka mwaka 1984 alipata shahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi katika masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa. Aliendelea na ajira yake serikalini katika ofisi ya Rais mwaka 1985 mpaka mwaka 1989, wakati mwaka 1990 mpaka mwaka 1992 alirudi tena kupata masomo yake ambapo alipata stashahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa. Mwaka 1993 mpaka mwaka 1994 alirudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Kwa upande wa mafunzo, kati ya mwaka 1975 mpaka mwaka 1976 ndugu Bernard Camillus Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yaani JKT kambi ya Oljoro Arusha. Hii ni kwa mujibu wa sheria ambapo vijana wote waliotimu kidato cha sita walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya jeshi, ndugu Bernard Membe aliajiriwa katika ofisi ya Rais Utawala Bora. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Aidha, mwaka 1980 ndugu Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM kilichopo Kivukoni, Dar es Salaam. Kwa upande wa familia, mwaka 1986 ndugu Bernard Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Ndugu Membe na mama Dorcas wamejaliwa kupata watoto watatu, Cecilia, Richard na Dennis. Kwa upande wa siasa, ndugu Bernard Membe ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekreti ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania licha ya uchanga wake bungeni akiwa kama mbunge wa kawaida backbencher. Bernard Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mijadala inayohusu amani, ulinzi na usalama pamoja na utawala bora. Mwaka 2005 Bernard Membe alichaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama kuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Tofauti na kipindi cha nyuma, Membe alianza muhula wa pili wa ubunge Januari 2006 kama front bencher baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba mwaka 2006, Bernard Membe alihamishwa wizara ya kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, moja ya wizara ngumu na nyeti kwa taifa. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yaani Januari mwaka 2007, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Bernard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu Baraza la Umoja wa Kimataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo.
Bernard Membe amehudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa tangu mwaka 2007 hadi mwaka 2015, akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Kikwete ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Bernard Membe ameongoza Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kipindi ambacho Tanzania na dunia kwa ujumla ilikabiliwa na changamoto kubwa katika mambo mbalimbali yanayohusiana na ulinzi na usalama, uchumi na ajira, hasa kwa vijana. Changamoto hizo zimepelekea hali ya amani kwa ujumla kutetereka katika maeneo mengi ya dunia. Hata hivyo, chini ya uongozi wa Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Tanzania imeendelea kuwa mtetezi na mshirika mkubwa wa ulinzi na usalama ndani ya ukanda wa Afrika na duniani. Tanzania imeshiriki katika amani katika nchi za maziwa makuu, yaani DRC, Burundi na Malawi, lakini pia Tanzania imeshiriki katika utatuzi wa migogoro ya kisiasa katika nchi za Komoro, Madagascar na Sudani ya Kusini. Aidha, Tanzania imekuwa mshiriki mzuri katika kuchangia vikosi vya kulinda amani katika mataifa ambayo yalipata mafanikio na machafuko ya kisiasa. Kwa upande wa uchumi, Bernard Membe amesimamia vyema utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi ili kuwezesha Tanzania kufanya mageuzi ya kiuchumi na kijamii na kuinua hali ya wananchi wake. Ni katika kipindi chake nchi imeshuhudia uwekezaji mkubwa katika eneo la viwanda, gesi, makaa ya mawe, kilimo na utalii. Chini ya uongozi wa ndugu Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ilipata tuzo ya utendaji bora iliyotolewa na sekta binafsi kwa kutambua mchango mkubwa wa wizara katika kukuza sekta binafsi Tanzania. Kudumisha mahusiano kimataifa katika kipindi chake, Tanzania imefanikiwa kuipaisha diplomasia yake katika jumuiya ya kimataifa kwa kutembelewa na viongozi mbalimbali mashuhuri kama marais George Bush na Barack Obama, wote wa Marekani, Xi Jinping wa Uchina, Joachim Gauck wa Ujerumani, Jacob Zuma wa Afrika Kusini, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta wa Kenya, Paul Kagame wa Rwanda, Pierre Nkurunziza wa Burundi, Joseph Kabila wa DRC, Filipe Nyusi wa Msumbiji, mwana mfalme wa Malkia wa Uingereza na mwana mfalme wa Japani. Pia chini ya uongozi wa ndugu Bernard Membe, Tanzania imefanikiwa kupanua wigo wa mahusiano yake kimataifa kwa kufungua balozi mpya katika nchi za Malaysia, Brazil, Komoro, Omani, Umoja wa Falme za Kiarabu na Kuwait. Aidha, wizara imefanikiwa kufungua upya ubalozi wa Tanzania The Hague, Uholanzi, uliofungwa mwaka 1994. Kadhalika, balozi mpya wa Brazil, Oman, Uturuki, Kuwait, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu na Namibia zilifunguliwa hapa nchini. Kwa kutambua mchango wake katika kurejesha hali ya amani na utulivu katika visiwa vya Komoro, mwaka 2008 Bernard Membe alikuwa miongoni mwa Watanzania waliotunukiwa nishani ya operesheni Demokrasia ya Komoro na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa upande wa uzoefu, mwaka 2006 alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje ya Umoja wa Afrika Addis Ababa, Ethiopia, alikuwa kuanzia mwaka 2008, na mkuu wa uangalizi wa uchaguzi mkuu wa Zimbabwe kutoka Muungano wa Ukanda wa Afrika Kusini, yani SADC. Mwaka 2006 mpaka mwaka 2011 alikuwa katibu wa sekretarieti ya siasa na uhusiano wa kimataifa wa CCM. Wakati mwaka 2006 vile vile mpaka mwaka 2011 aliteuliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa. Mpaka inafikia mwaka 2020, kutoka mwaka 2006 alikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa CCM. Wakati toka 2013 mpaka mwaka 2020 alikuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri la Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth. Mwaka 2014 mpaka mwaka 2020 alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Alikuwa ni mjumbe wa kamati ya usuluhishi katika migogoro kwenye nchi za Sudani ya Kusini, Madagascar na katika mzozo wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Vile vile mwaka 2020 aligombea urais kupitia katika chama cha ACT Wazalendo baada ya kujitoa CCM.
Chini ya uongozi wake akiwa kama waziri na akiwa kama mjumbe, Tanzania imefanikiwa kushiriki katika zoezi la uangalizi wa chaguzi kwa niaba ya SADC katika nchi za Zambia, Zimbabwe, Madagascar, Kenya, Komoro na Afrika ya Kusini.